Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea hivi karibuni. Mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. Mambo yamekuwa ni moto, mambo yamekuwa ya kushangaza kwa sababu hiki kitu ambacho kimehappen this time around ni kama surprise hivi kwa watu wengi, ambapo kwa inasemekana kwamba watu wamefuatilia kwa karibu sana mahusiano ya Diamond Platnumz na bidada mmoja hivi ambaye ni Mnyarwanda, mwanadada fulani hivi mrembo kweli kweli, ambapo kulikuwepo kuna hizi habari ambazo zilishaanza kusambaa tokea zamani kwamba Diamond aliendaga Mombasa kuperform and then huyu bidada alionekana akiwa yuko chumbani na Diamond Platnumz. Sasa baada ya habari hizo kusambaa, ikasemekana kwamba kuna mahusiano kati ya Diamond na huyo bidada na vitu vingine kama hivyo, lakini hivi karibuni tu hapo bwana yameanza tena kulipuka upya, mambo yameanza kuwa kama mapya baada ya watu kuanza kunotice na kuzungumza sana kwamba Diamond bwana yuko na mahusiano na huyu bidada, lakini at the same time pia tumesikia kwamba Diamond bwana ana mahusiano na Zuchu, moja kati ya habari ambazo zilitrend sana mwishoni mwa mwaka uliopita, mwaka 2021. Lakini pia vile vile kumeibuka tena tetesi za kwamba Diamond adate na Zuchu na date na huyu bidada. Sasa hapa ni kama vile wanatuchanganya, wanatumix, kwa sababu ukiangalia behind the scene ya wimbo wa Diamond Platnumz ambao unakwenda kwa jina la Unachezaje, ni kwamba Diamond anadai kwamba ametumiwa viatu Bottega, ametumiwa viatu vya aina hiyo ya Bottega, ambavyo viatu hivyo bwana ametumiwa na mpenzi wake ambaye yuko nje ya nchi. Lakini at the same time tulikuwa tumepata pia habari kwamba Diamond ana date na Zuchu. Sasa Zuchu yuko ndani ya nchi Tanzania, yuko hapa hapa Bongo, lakini Diamond anasema tena kwamba viatu alitumiwa na mpenzi wake ambaye yuko naye sasa hivi, lakini yuko nje ya nchi. Sasa hivyo vitu hapo kidogo vinachanganya changanya watu, na huku tuliona siku ile alienda dinner date akiwa na Zuchu pale Hyatt Regency Hotel jijini Dar es Salaam, na wakaonekana wakiwa pale hotelini, na pia vile vile akaonekana tena na Zuchu akiwa yuko kwenye gari wanarudi nyumbani. Na huku tena kuna mbebe mwingine yuko nje ya nchi, inasemekana kwamba ni Mrwanda huyu hapa anaitwa Sheibou, naye pia inasemekana kwamba ana mahusiano na Diamond Platnumz. Sasa hii issue bwana, watu wameifuatilia kwa karibu sana na wameanza kuizungumzia kwa undani, ambapo inasemekana kwamba Diamond bwana yuko katika mahusiano na huyu bidada kwa takriban miaka mitatu. Yani Diamond yuko katika mahusiano na huyu bidada kwa muda wa miaka mitatu, yani hawajaanza leo wala jana. Sasa kuna media hapa imeandika kwamba bwana ndio, ni mwaka wa tatu sasa nipo naye kwenye mahusiano, alijibu mrembo huyo maarufu katika mitandao nchini Rwanda anayefahamika kwa jina la Shaddy Boo, alipoulizwa iwapo ana mahusiano na Diamond Platnumz. Siku moja iliyopita Shaddy Boo alimuita Diamond soul of mine, yani kama vile nafsi yake, jambo lililoacha maswali mengi, ni kipi hasa kinaendelea kati ya hao wawili. Kupitia Instagram, Shaddy Boo alitoa fursa ya mashabiki zake kumuuliza maswali, na ndipo lilipoibuka swali la Diamond ambaye toka ameachana na Tanasha mnamo mwezi Machi mwaka 2020, hajaweka wazi mahusiano yake mapya kwamba yuko na nani. Bwana. So hii ni issue ambayo imekuwa kama vile inasumbua watu kwa muda mrefu sana. Inaonekana kwamba Diamond bwana alikuwa yuko alikuwa hajulikani, yani mahusiano yake yuko na nani na vitu vingine kama hivyo, lakini this time around inasemekana kwamba ana date na huyo bidada tokea way back alivyoachana na Tanasha, lakini mapenzi yao yamekuwa ni low key. Yani mapenzi yao yamekuwa ni low key, yani sio yale ya kujitangaza. Bwana Diamond bwana, tunafahamu kwamba Diamond bwana ameisha date na mrembo kutoka Uganda, amedate na mrembo kutoka Kenya, Tanzania, kote huko na watoto, na this time around inaonekana kwamba amesogea kidogo mpaka Rwanda, bado Burundi, Somali na sehemu nyingine za karibu. So Kitu ambacho kime happen baada ya bidada huyo kufunguka kwamba alikuwa yuko katika mahusiano na Diamond Platnumz kwa takriban miaka 3 sasa, tokea achane na Tanasha. Kuna mtu hapa amekuja, kuna swali aliulizwa, akaulizwa kwamba are you in love with Diamond Platnumz? Aliulizwa hivyo Sheddy, ambaye jibu lake lilikuwa ni yes I am, we almost have 3 years now. Bwana. Lakini sio hivyo tu, kuna issue nyingine tena ikaendelea hapo. Nadhani kwamba utakumbuka katika birthday party ya Diamond iliyofanyika Oktoba 2017 katika hoteli ya Hyatt Regency jijini Dar es Salaam, Sheddy ni miongoni mwa watu waliokuwepo wamehudhuria katika birthday hiyo. Kama hiyo haitoshi, katika show ya Diamond Platnumz ambayo nilizungumzia hapo awali mwanzoni kabisa mwa video hii, ilifanyika kule Naivasha, Kenya mnamo Januari 2018, mrembo huyo alikuwepo. Na kuna baadhi ya picha zilionyeshwa akiwa yuko chumbani pamoja na Lukamba, na ni moja kati ya habari iliyoripotiwa na blog nyingi sana za huko Kenya. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen kwa upande wa Diamond Platnumz na huyu mrembo ambaye anafahamika kwa jina hilo la Sheddy Boo. So hiyo ndio issue ambayo imehappen bwana. Inasemekana kwamba ni kwa takriban miaka inakaribia mitatu Diamond yuko katika mahusiano na huyu binti, lakini sasa inasemekana kwamba mahusiano hayo ya wako nayo mpaka hii leo low key. Na Diamond mwenyewe pia alishaonyesha viashiria kupitia kama alivyokuelezea kwamba katika video ya unachezaji behind the scene, Diamond alikuwa anajinadi kwamba ametumiwa viatu na mpenzi wake, viatu vinaitwa Botiger, viatu fulani hivi kama mabuti mafupi meusi chini ya nasori nyekundu. Akadai kwamba ni viatu vya gharama sana, yeye hawezi akanunua viatu kama vile kwa gharama hiyo, kwa sababu ni vitu vya gharama sana na yeye haoni sababu ya kutumia pesa zake kununua, ila mpenzi wake ndiye aliyemnunulia akamtumia. Mpenzi wake huyo yuko nje ya nchi ya Tanzania. Bwana, hayo ni maneno ambayo alifunguka Diamond, akapigilia msumari na kudai kwamba mimi nitapoteza hela kwenye cheni lakini sio viatu. So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen, na sasa hapa tunaachwa dilema. Hapa tunaachwa dilema, hatujui kwamba Diamond yuko katika mahusiano na huyu mrembo au Diamond yuko katika mahusiano na bibie wa pale pale WCB Zuchu, kama vile habari zilivyokuwa zimesambaa na video kuvuja mnamo mwishoni mwa mwaka 2021 zikimuonyesha Diamond akiwa yuko na Zuchu hotelini. So ukiwa kama mdau, hebu tuwekee na wewe pia maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu. Hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. Na ukisubscribe hakikisha unabonyeza kengele inayotokea hapo mbele ili unapata notification on time kila tunapopandisha update mpya katika channel yetu hii. That's it, your boy is out.